Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu, na leo tunaenda kuangalia kwamba haya mambo saba Mungu anayachukia sana. Haya mambo saba Mungu anayachukia, anahitaji uyabadilishe haraka sana. Kwa sababu bila kujua kitu ambacho kinamuudhi Mungu, huwezi ukachota baraka zake. Mungu anahitaji akubariki, anahitaji akufanye mtu mkuu, anahitaji neema ya Mungu ikakuzingire. Lakini kuna vitu ambavyo usipoweza kuvishughulikia vitakuwa ni kikwazo kikubwa kwenye safari yako ya maisha. Kusoma kitabu cha Mithali 6:19-20, anakwambia msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevu huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala kuiba. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 15:13, anakwambia kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Lakini Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo na uganga juu ya Israeli. Hivi vitu viepuke haraka. Kitu cha kwanza ni macho ya kiburi. Acha macho ya kiburi. Cha pili, ulimi wa uongo. Acha ulimi wa uongo. Tatu, mikono imwagayo damu. Mikono imwagayo damu. Lakini pia ukisoma kitabu kitakatifu cha Mithali sura ya 6, nataka nikusomea hapa kitabu cha Mithali ile sura ya 6 mstari ule wa 19, nasoma kwa jina la Yesu Kristo uweze kugundua kitu hapa. Mithali 16:19 anakwambia hivi kwamba afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya mali pamoja na wenye kiburi. Bora kuwa maskini lakini uwe mnyenyekevu kuliko kuwa tajiri na uwe na kiburi. Lakini pia kitu cha nne unachotakiwa kuwa makini nacho ni mkono unaowaza mabaya au moyo unaowaza mabaya. Huo ni kitu kibaya. Lakini mikono imwagayo damu, ina maana uchawi, ushirikina, uganga na kuwaharibia watu wengine maisha, hicho kitu usikifanye. Lakini pia ukiwa na miguu ya kukimbilia kufanya maovu, hiyo iache, kwa sababu hiyo miguu itakupeleka pabaya. Lakini tano na mwisho, unashangaa unapanda mbegu ya fitina kati ya ndugu zako. Unapanda mbegu za fitina kati ya ndugu zako. Ndio maana ukisoma Mithali 16, amini 6:16 mpaka 19, ina maana imekuonya juu ya hichi kitu ili ubadilike. Kwa hiyo leo jichunguze, wewe ni mtu wa aina gani mbele ya Mungu, na unahitaji ufike wapi, ufanye nini, na uwe mtu gani hapa duniani. Kwa hiyo kasi yako ya kubadilika mapema, ukamwamini Mungu, ukaishi maisha ya kumpendeza yeye, ndo kasi yako ya kuja kuwa mtu mkuu, nyota na atakayebarikiwa kirahisi. Mimi nawapenda sana, natamka baraka juu yako. Mungu akupe neema, akupe uwezo, akupe nguvu, akupe ushindi, na neema yake ikakufunike kwa damu ya thamani katika jina la Yesu Kristo. Amen.